Amevunja rekodi.
Ah, ah.
Mwenyewe anashangaa.
Haiwezekani yeye amzidi. Mimi naomba nimchukulie Justin Bieber. Yaani anamzidi Bieber. Mimi na maana nasema I think ana rekodi ya dunia. Sijui kama kuna msanii wa Marekani au tuseme Ulaya ambaye amepata viewers zaidi ya milioni 1 ndani ya sekunde.
Mbele yangu ni ndugu yangu Master J, legend wa muziki wa Bongo Flava. Sasa hivi amestaafu, ametulia, anakula pesa yake ile ambayo alitafuta kipindi kile. Mambo vipi Master?
Safi, salama bro.
Salama, heshima yako.
Nashukuru. Za masiku.
Shwari.
Haya, amina.
Unazidi kupendeza.
Kweli? Nashukuru.
Pesa idanganye ndugu yangu.
Haya bwana, naipokea. Haya, napokea.
Anyways, muziki unazidi kukua kila siku. Kadri ambavyo siku zinaenda ndivyo ambavyo muziki unazidi kukua. Kwa Master J anaonaje kwa mwaka 2022 muziki wa Bongo Flava? Tathmini yake anaonaje? Mwendeleo wake wa muziki wa Bongo Flava anauonaje?
Vizuri sana. Vijana wanafanya vizuri kuanzia watunzi, wanaoandaa nani tuseme beats, wasanii na managements, kwa sababu ukiangalia muziki wetu sasa hivi kwa upande wa biashara, naomba niongee kwa upande wa biashara, muziki wetu wasanii wanapiga hela, tuache utani. Yeah, so kwa upande wa biashara nawapongeza sana na nafurahi sana kuona kwamba vijana wanaendelea vizuri na wanaendelea kupambana. Na sasa hivi naona wengi juhudi zao wanaziweka kwenye kupanua soko lao. East Africa tumeshateka Tanzania. It's just a matter of East Africa to the world. Kwa hiyo na uhakika baada ya miaka 5 watu watakuja kuangalia interview. Tanzania mziki wa Bongo Flava utakuwa uko mbali sana international. Na tayari tumeshaanza kuona dalili za msanii mmoja mmoja kutoka Tanzania kufanya vizuri kwenye international stage. Kwa hiyo mimi na imani nao sana na nawapongeza sana. Waendelee kufight kupanua soko ili twende tushindane na wa Nigeria na vile vile inshallah Mwenyezi Mungu akipenda tunaenda kushindana na dunia nzima. Wasanii wetu uwezo wanao, determination wanao.
Anyways, kwa nini miaka 5 na si mwaka mmoja au miwili? Ni kitu gani ambacho kinatuvuta nyuma labda ikawa miaka mingi hivi?
Ni process ambayo unajua kila plan ambayo unayo inakuwaga na muda. Ukisema leo, mimi leo hii nikisema niondoe hichi kitambi, siwezi kusema naweza kufanya ndani ya wiki ili nipate six pack. Kwa hiyo hata hii unajua mziki wetu kuupeleka international itachukua muda kidogo. Hata kama una hela gani bado itachukua muda fulani ili mpaka hicho kitu kifanikiwe. Ndio maana mimi nasema ndani ya, lakini yani haimaanishi kwamba baada ya miaka 5. Mimi nimesema ndani ya miaka 5 mziki wetu utakuwa umefika mbali sana kwenye international stage.
Kibiashara tunaona Diamond alitoa EP yake, tukaona promotion ambayo ameifanya ilikuwa ni kubwa sana, lakini sasa hivi kwa habari ambazo ninazo ameenda London kwa ajili ya kufanya media tour. Hii ndio process ya miaka 5 ambayo Master J anaona kwa muziki utafika mbali zaidi international na nini.
Siwezi kuliongelea sana kwa upande wake, sijui mipango yake, lakini ninaweza nikasema nahisi kutokana na hiyo action ambayo ameifanya ya kwenda kufanya promotions, afanye tu promotion East Africa, anaenda kufanya promotion kwenye international stage. Inamaanisha anapambania lengo hilo hilo ambalo tulikuwa tunaliongelea. Kwa hiyo ni kitu ambacho unakuwa nahisi, siwezi kuwa na uhakika kwa sababu sijawahi kuongea na yeye wala management team yake kujua mipango kwa ajili ya EP yake. Nashukuru kijana mdogo kama yeye kunionyesha kwamba bana, mimi natambua vile vitu ambavyo ulifanya kwa ajili ya industry. Of course yeye sasa hivi ndo kama sisi tuliweka foundation, yeye ndo anajenga skyscraper. Yeye anaweka flyover. Kwa hiyo yeah, and he's doing good, he's doing good. Nilipata kuchill naye for the first time. Yo, the kid is talented.
He is talent. Nimesikiliza ngoma ambazo mpaka nikasema kwa hivi hizi ngoma kumbe wewe unafanyaga, akasema ah. Kwa hiyo nikapata kwa nafasi ndogo ambayo nilipata nikapata kuona uwezo wake. Bado Watanzania hawajaona uwezo wake.
Anyways, kama ambavyo nilianza mara ya kwanza kusema kuwa muziki wa Bongo Flava unakuwa, tunaona vitu vipya kila siku. Harmonize ametoa ngoma mpya, video mpya actual hivi jana, yes, jana kuamkia leo, inaitwa Mdomo kama sikosea, ambayo yes, ambayo ipo kwenye albamu yake ile. Kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana ni mara baada ya video kupostiwa YouTube na kuingiza viewers 1,300,000 ndani ya sekunde, sio dakika, sekunde. What's your comment kwenye hili?
Haiwezekani, it's not physically possible. Sikiliza. Ndani ya sekunde eti watu 1,300,000 wameangalia.
Sekunde na 300,000.
Naomba nifanye research, lakini kwa haraka haraka haiwezekani, kuna kitu hapo. Au ndo maroboti.
Anasema watu walimisi labda.
Mimi na anyway bwana, mimi sitaki kusema kitu chochote kibaya. Mimi Harmonize napenda hustle zake. He's a hustler. Umeelewa? Na anafanya vizuri. Sawa? Sema kama FDQ nikikutana naye na maswali yangu, yeye mwenyewe nikikutana naye nataka muulize, blaza, nadhani una rekodi ya dunia sio tu ya Tanzania au East Africa, wewe una rekodi ya dunia. How did you do it? Ulifanyaje? Umeelewa? Kwa sababu kuna vitu kwa akili haraka haraka 1 plus 1 sio 16. Kwa hiyo sasa hapa tumepewa 1 plus 1 ni 16, baada ya 1 plus 1 ni 2. Kwa hiyo nikikutana naye au timu yake nataka niwaulize, kwa sababu sidhani hata Justin Bieber ameshawahi kupata hizo namba. Sidhani. Yeah. So nikikutana naye nitamuuliza, lakini mwisho wa siku si tunamuongelea. Mimi hapo ndo maana nampenda na akili sana. He's very intelligent kwenye marketing. Yeah.
Kwenye biashara ni nzuri.
Yuko vizuri kwa sababu hii issue kila mtu anaiongelea. Sasa kutrend siku hizi mziki ni marketing kwenye social media. Kama unaweza kuwafanya watu wa kuongelea kwenye social media, brother, hiyo ni success. Umeona? Na wimbo utaenda ule kwa sababu ya ili tukio lilotokea. Kwa hiyo ndio maana nasema mimi vile vile naangalia kwa jicho la tatu kwamba nampongeza. Watu tunakuongelea, umeelewa? Na wimbo unaenda kwa sababu kadri tunavyozidi nyinyi mtavyoenda kuposti hapa, kuna mtu naye kama bado hajaangalia ataenda kuangalia. He's clever. He's very clever. Kwa hiyo naomba nimpongeze yeye na timu yake for that, yeah.
Unadhani hii inamtengenezea heshima au inamshushia kwa kiasi fulani?
Wimbo ni mzuri. Angalau wimbo ungekuwa mbaya tungesema kwamba ah bana anatupozea. Lakini mimi naupenda. Wimbo ni mzuri. Yeah, wimbo mzuri. Kwa hiyo in the long run it will be good for the song. Hata kama watu watasema kwamba ah, aliweka maroboti sijui nini na nini na nini, lakini angalau ukienda kuangalia, mimi mwenyewe nimeenda kuangalia baada ya kuambiwa kuhusu sijui watu milioni ngapi sijui kwa sekunde moja, nikaenda kuangalia, lakini funny enough nilipofika kule nikakuta bidhaa nzuri, so that's good kuliko ile ningeenda kule afu ningekuta wimbo ambao uko ovyo, mimi mwenyewe ningeona yeye mwenyewe ah, lakini umeenda kule sawa, umeenda tayari una wasiwasi naye, lakini umeenda kule umekuta wimbo mzuri. That's very good marketing. Yeah, very good marketing.
Ila kwa upeo wa haraka haraka kufikisha zile viewers haiwezekani.
Hapana.
Umepigwa.
Ah, tumepigwa. Sema kama waliitengeneza kwa ajili ya kutrendi.
Yeye anasema amevunja rekodi. Yeye mwenyewe anashangaa.
Haiwezekani yeye amzidi. Mimi naomba nimchukulie Justin Bieber. Yaani anamzidi Bieber. Mimi na maana nasema I think ana rekodi ya dunia. Sijui kama kuna msanii wa Marekani au tuseme Ulaya ambaye amepata viewers zaidi ya milioni 1 ndani ya sekunde. Hatari.
Sekunde unaijua master?
Ai, imeshapita. Ah, wewe.
Watu washapita.
Kwa sababu zile algorithm za YouTube nikiongelea mpaka zinaanza kucount kwamba kweli mtu kaangalia, I'm sure kuna duration fulani. Kuna vitu nilishavisomaga kwamba ili sio tu kwamba wimbo wako mtu akiangalia sekunde 2 wanaicount kama kuna na hakika zile angefanya hivyo baada ya nusu saa.
Lakini hapana.
Master umepigwa.
Lakini nahisi wametufanyia makusudi kwa ajili ya marketing. Yeah, kwa ajili ya marketing ambayo kwa sababu wimbo ni mzuri, sio kitu kibaya in the long run. Ni mbinu za biashara. Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.